Janeti na Jennifer walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Janeti alikuwa anampenda sana rafiki yake Jennifer. Vivyo hivyo Jennifer alikuwa akimpenda Janeti. Walikuwa wanasoma katika shule ya msingi ya Mianzini. Janeti na Jennifer, kutokana na majina yao yote yanaanzia na J, hivyo walikuwa wanakaa dawati moja. Walianza tangu darasa la kwanza mpaka walipofika darasa la saba walikuwa wanasoma darasa moja, na mara nyingi madawati yao huwa mamoja. Janeti na Jennifer ni wasichana warembo sana, wenye kuvutia na wenye mwonekano. Walipokuwa wanasoma kuanzia darasa la kwanza, Jennifer alikuwa ana uwezo mkubwa sana wa darasani. Jennifer upeo wake ulikuwa ni mkubwa sana ukilinganisha na rafiki yake Janeti. Jennifer alikuwa akiongoza darasani. Mara nyingi Jennifer huwa mtu wa kwanza darasani, lakini Janeti yeye huwa mtu wa 20 ama wa 30 huko, tofauti kabisa na rafiki yake ajulikanaye kwa jina la Jennifer. Lakini walikuwa ni watu wa karibu sana, na mara nyingi huwa pamoja kila uwaonapo. Basi Mwenyezi Mungu aliwajalia, walikuwa wanapendana na hutembeleana mpaka majumbani mwao, na hata wazazi wao hutambua kuwa hawa ni marafiki vipenzi kabisa. Lakini mama yake na Janet alikuwa anaumizwa sana na matokeo ya mwanaye, kwa sababu anamfahamu vizuri Jennifer huwa anafanya vizuri, na alikuwa akimsisitiza Janet afanye vizuri kama ambavyo rafiki yake hufanya. Basi Janet alitamani sana kufanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya hakuwa na uwezo huo wa kufanya hivyo, hivyo alikuwa akiumia tu. Basi masomo yao yaliendelea kama ambavyo ilivyo ada ya shule ya msingi. Walipofika darasa la saba, ni mwaka ambao wanatakiwa wafanye mtihani kwa pamoja. Jennifer alikuwa yuko busy sana na kusoma, lakini vivyo hivyo Janeti alikuwa anajitahidi, lakini hakuwa serious kama ambavyo Jennifer yupo. Basi wakaendelea na shule hiyo na kujiandaa na mitihani ya darasa la saba ili wapate kumaliza. Walipoendelea, ilipofika mwezi wa kufanya mtihani, walipangwa baada ya kujaza fomu ambazo unachagua shule unayotaka. Basi Jennifer alichagua Jangwani pamoja na shule zinginezo, lakini uchaguzi wa Jennifer ulikuwa ndio uchaguzi wa Janeti, kwani Janet naye alichagua kwenda Jangwani pamoja na shule ambazo Jennifer pia alizichagua. Basi walifurahi sana baada ya hapo, na walipanga siku ya mtihani kama ambavyo majina yao yanafanana, yanaanza na J, wawe pamoja ili wapate kusaidiana na ikiwezekana waende shule moja.
Lakini Jennifer alikuwa na akili yake kwenye kichwa ya kusema kwamba tumekubaliana, lakini siku ya mtihani mimi hata simsaidii huyu. Jennifer alikuwa Janet rafiki yake, lakini alikuwa anamcheka sana kwa sababu yeye alikuwa na uwezo darasani. Basi Janet alijiachia kwa kujua kwamba rafiki yake Jennifer ana akili na hivyo siku ya mtihani itakuwa ni vyema zaidi. Akachungulia majibu kutoka kwa Jennifer na kufanikiwa kufaulu kwa sababu Jennifer alikuwa ni mtu wa kwanza darasani. Basi hayawi hayawi sasa yamekuwa. Siku ya mtihani imetimia, ndipo ambapo wamepangiwa dawati moja, Jennifer pamoja na rafiki yake Janet. Yaani hawa watu ni marafiki, lakini pia majina yao yanaanza na herufi J. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, mwanasimulizi wako wa leo ni Mr. Mengi aka Kisiki. Na kukumbusha jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe, ulike na udondoshe comment yako. Basi siku hiyo ikaanza kufika, walijiandaa vizuri kutoka nyumbani kwao na kuelekea katika mtihani. Jennifer na Janet walipangwa dawati moja kama ambavyo nilikwambia mpenzi msikilizaji, na muda wa mtihani ukafika. Wakakabidhiwa mitihani na msimamizi wa mitihani alikuwa yuko mbele katika darasa hilo. Watu wengi walikuwa na matumaini makubwa sana na Jennifer kuwasaidia wengine, lakini kwa kutumia umakini sana, kwani Jennifer alikuwa ni msichana mwenye akili sana. Lakini Janet yeye alijihakikishia 100% kwa sababu anakaa dawati moja na Jennifer. Basi mtihani ulianza. Mtihani ulipoanza, Jennifer alikuwa busy sana kwa sababu yeye mara nyingi huwa anaongoza darasani, hivyo siku hiyo alikuwa na umakini mkubwa sana na kuhakikisha anafanya vizuri katika mtihani huo. Basi Jennifer akaanza kujaza mtihani ule na kujaza vizuri na haraka kumaliza. Na baada ya kumaliza alianza kurudia kuhakikisha majibu yake. Lakini Janet alipoanza kuona nyama ngumu, alikuwa anamkonyeza Jennifer kwa siri ili mradi ampatie majibu haraka sana kabla muda wa kufanya mtihani haukwisha. Lakini Jennifer alimpotezea Janet na kuto kumsikiliza haja yake. Kitendo kile Janet kilimkatisha tamaa sana, kwani hakutarajia hata kidogo, na yeye plani zake zilikuwa asaidiwe na Jennifer. Basi Jennifer alibadilika siku hiyo ya mtihani kama si rafiki vile wa Janet. Janet kila akijitahidi kumbonyeza Jennifer ili ampatie majibu, Jennifer alikuwa yuko bize na kukinga majibu ya mtihani wake yasionekane. Hali hii Janet ilimkatisha tamaa kwa kweli na kuona kwamba da, sasa nimepatikana. Basi mtihani ule ukaisha, wakatoka kwa ajili ya mapumziko. Janet akawa amekasirika sana. Walipotoka nje, akamwita Jennifer. Akamwambia, Jennifer rafiki yangu, tumeagana vizuri kwamba tutasaidiana, hasa wewe unisaidie mimi nami nifaulu, lakini naona unanikatalia majibu, kwa nini?
Jennifer akamwambia Janet, unajua Janet, leo ni siku ya mtihani, hivyo nikionekana na kupa majibu na msimamizi, nadhani mtihani wangu utafutwa, hivyo kila mtu apambane mwenyewe. Kitendo hiki Janet kilimuuma sana na kuona sasa rafiki yake kipenzi anamsaliti siku muhimu sana. Lakini Janet akapiga moyo konde akasema, okay, anyway, ngoja tu nikapambane na hali yangu. Basi mtihani unaofuatia ukafika, wakaingia darasani wakaendelea na mtihani. Lakini kama unavyojua tena, moyo hauwezi kujizuia. Ilipofika wakati kuwa mgumu sana kwenye mtihani huo, ndipo Janet alimkonyeza tena Jennifer ili ampe majibu. Lakini Jennifer alikaza buti kama ambavyo alifanya awali. Janet akasema, da, leo nimepatikana. Kweli binadamu hatabiriki. Jennifer ni rafiki yangu kipenzi sana, lakini leo alichonifanyia ni kikubwa. Hivyo Janet akili yake ilihama kabisa kwenye mtihani, kwani matumaini yake alikuwa asaidiwe na Jennifer. Basi Janet akakasirishwa sana na kufanya vile ambavyo yeye anaweza katika mtihani ule. Mtihani ukapita na muda wa mapumziko ukafika, wakatoka. Hapo ndipo Janet alikuwa amekasirika sana, na Jennifer alikuwa akicheka muda wote tu kwa kusema kwamba leo nimempata huyu, anategemea nimpe majibu? Ah, siwezi, kila mtu atumie akili yake. Jennifer alikuwa ni rafiki yake Janet, lakini alitamani kumuona Janet anafanya vibaya, kwani yeye anapenda hawe anaongoza yeye tu. Basi siku ya mtihani ikapita, maisha mengine yakaendelea. Janet wakati yuko nyumbani kwake akijiandaa na pre-form 1, alikuwa anawaza sana juu ya matokeo ya mtihani kwa sababu hakufanya vizuri hata kidogo, na aliyekuwa akimtegemea amsaidie, yaani ni Jennifer, alimkataa kata kata. Hapo ndipo urafiki wao ulipoanza kuyumba sasa. Siku ya mtihani ndiyo ilianza kuyumbisha urafiki wao na upendo wao, na Janet ndipo alipogundua kwamba Jennifer ni rafiki mnafiki. Basi mambo yakaendelea, wote wakawa wanajiandaa kwa ajili ya pre-form 1 katika maeneo yao tofauti. Basi baada ya muda matokeo ya darasa la saba yakatoka. Kila mtu alikuwa na shauku kwenda kutazama matokeo hayo, lakini Janet katika moyo wake alijua fika kabisa kwamba mimi siwezi kufaulu, kwani nilichojibu nakijua mwenyewe. Lakini ilikuwa tofauti kwa Jennifer, kwani yeye Jennifer alikuwa na uhakika zaidi, na siku hiyo aliona mtihani kuwa mwepesi sana kwa upande wake. Basi kila mtu alikwenda kwa muda wake kutazama matokeo, na shule hiyo ya Mianzini ilitoa watoto 21. Katika watoto 21 hao, Jennifer alikuwa ni mtoto wa kwanza kuongoza, na Jennifer alichaguliwa kwenda jangwani. Wakati huo Janet anapekua jina lake, kwa bahati mbaya hakuliona. Alisikitishwa sana Janet. Wakati huo Jennifer alipoona jina lake akaelekea mpaka kwa kina Janet kwenda kumsalimia. Alimkuta Janet amekaa chini na mama yake wakizungumzia kuhusu matokeo, na Janet akawa anamwambia mama yake kwamba jina langu sijaliona. Mama yake na Janet alimsema sana, unakosaje kuliona jina lako na wakati wewe ulikaa na Jennifer Na Jennifer ana akili sana na yeye kachaguliwa kwenda jangwani. Janet akasema, mama, unajua kiukweli tu Jennifer ni rafiki mnafiki kwangu, hakunisaidia hata kidogo. Mama yake na Janet akamwambia, yaani hata jibu moja hajakupa? Akamwambia, ndiyo mama, hakunisaidia kabisa Jennifer. Janet alizungumza maneno hayo huku akibubujikwa na machozi kwa huzuni kabisa. Mara kidogo ndio anamuona Jennifer anakuja kwa bashasha na furaha. Alipofika pale akamsalimia mama yake na Janet na kuanza kumwambia Janet, shogangu, nimefanikiwa kwenda jangwani. Je, wewe jina lako umeliona? Janet alibaki kukaa kimya tu, hakutaka kumjibu chochote. Baada ya hapo mama yake na Janet akamwambia Jennifer, Jennifer mwanangu, wewe ni rafiki yako sana Janet. Wewe ni kama mwanangu wa kukuzaa kwa sababu mmekuwa karibu sana na mwanangu Janet. Lakini wewe unaonekana Jennifer una roho mbaya sana juu ya Janet. Kwa nini hukumsaidia mwenzio naye afaulu? Jennifer akaleta kisingizio kwa kusema kwamba siku ile mlinzi alikuwa anapita sana maeneo yetu, hivyo nilikuwa na hofu kubwa kwamba tusikatiwe majibu yetu. Basi mama yake na Janet akamwambia sawa, hakuna shida, ila wewe umefaulu kwenda jangwani, mwenzio hajafanikiwa. Jennifer akajifanya kwa kuekti tu kana kwamba anasikitika juu ya yale matokeo ya Janet, lakini kumbe naye alipenda iwe hivyo ili yeye aonekane kuwa wa juu kuliko rafiki yake Janet. Basi alitoka hapo, Jennifer akaaga, akaondoka kwa furaha kabisa, wakati Janet alikuwa akibubujikwa na machozi juu ya matokeo yaliyotokea. Mama yake na Janet akamwambia Janet, mwanangu, usikate tamaa, kwani kufeli mtihani sio kufeli maisha. Mungu yupo na Mungu ndiye kila kitu katika dunia. Maneno hayo alikuwa akimwambia mwanaye Janet huku akimfuta machozi ambayo yalikuwa anambubujika sana kwa huzuni mkubwa kabisa. Basi Janet alienda kulala, na wakati mwingine usingizi upati, akiwaza jinsi gani mwenzake Jennifer anakwenda kusoma sekondari. Basi siku zikapita na wakaanza kuelekea shuleni huko. Jennifer akawa akienda shuleni Jangwani, akirudi anapita kwa kina Janet huko amevaa uniform. Kitendo ambacho Janet kilimuumiza sana roho yake, kwani naye alikuwa anatamani sana angefaulu ili urafiki wao uendelee kudumu zaidi. Hali ile Jennifer akipita pale kwa kina Janet na uniform za Jangwani, Janet ilimuuma kwa kweli, ilimuuma sana sana. Na wakati mwingine Jennifer akiwa anazungumza mambo ya masomo, basi Janet ndio upagawa kabisa. Lakini Janet naye urafiki ukaanza kupungua kwa Jennifer. Baadaye kina Janet na mama yake walihama katika eneo lile na kuhamia maeneo mengine kabisa huko. Basi maisha yakaendelea hivyo. Jennifer akaendelea kusoma sekondari ya Jangwani na Janet akawa yuko na mama yake. Siku moja Janet akamwita mama yake na baba yake, akawaambia, mama na baba, nimewaita hapa, mimi ni mtoto wenu kipenzi sana. Nimekaa nimewaza na kuwazua na kuona kwamba mngejitahidi kadri ya uwezo wenu, kutokana na hali zenu ni ngumu sana. Mfanye mfanyavyo mwakani nikajifunze, maana mwakani niende shuleni. Akawaambia wazazi wake kwamba mwakani niende form 1 hata kwa shule private, ili mradi nami nipate kusoma, kwani nina uchungu sana kwa yaliyonitokea ni mazito, na hivyo Natamani nisome sasa. Nimeona mwisho wa siku utakuwa ni mgumu sana juu ya maisha yangu. Maneno hayo alikuwa anazungumza Janet akiwaambia wazazi wake kwa huzuni kabisa, huku akibubujikwa na machozi, kuwaambia kwamba nitapambana kwa hali zote, msijali wazazi wangu na wala hamna cha kupoteza. Basi baba yake na Janet akamwambia, hakuna shida, tutapambana mwanetu, ili tukuhakikishie kwamba una wewe unakwenda kusoma. Mama yake na Janet akamwambia, Janet mwanangu, umezungumza maneno mazuri, lakini jua kwamba maisha yetu sisi ni magumu sana. Hivyo tunapambana pesa hii kukupa wewe usome shule ya private, hivyo uache masiara juu ya kusoma. Janet akawaambia wazazi wake, nawahakikishia baba na mama, nawahakikishia 100% nimebadilika, sitaki mchezo hata kidogo juu ya swala zima la kusoma. Hivyo nitafanya kila liwezekanalo nifanye vizuri darasani. Basi wazazi wake na Janet walipambana. Mwaka unaofuatia wakampeleka sekondari ya kulipia. Janet akaanza kusoma kwa bidii sana. Wakati huo tukirudi upande wa kina Jennifer, Jennifer akawa anafanya vizuri huko shuleni. Na kipindi hiko sasa Jennifer yuko form 2 na Janet anaanza form 1 kwa sababu ule mwaka aliuacha hakusoma. Jennifer mambo yakawa mazuri kule aza Jangwani na kuendelea kufanya vizuri kama ilivyo kawaida yake. Masomo yakaendelea, lakini urafiki wao sasa ukawa umevunjika kwa sababu Janet alipohamia hakutaka kumwambia rafiki yake Jennifer kwamba mimi nahama na mama sehemu fulani, na hivyo hata mama Janet alikasirishwa na Jennifer, hivyo hakuona sababu ya kumwambia tunahamia wapi. Basi maisha yakaenda. Janet akawa anapambana sana na shule na akaanza sasa kuwa busy na sekondari na kuanza kufanya vizuri katika sekondari hiyo. Ingawa hakuwa wa kwanza, lakini kwenye nafasi ya pili ya tatu ilikuwa kwake ni kawaida. Janet sasa alibadilika sana na kuona sasa huu ni wakati mwafaka wa mimi kupambana juu ya maisha yangu. Basi wazazi wake walifurahi sana mara tu kuwaletea matokeo ya kwanza kabisa na Janet kushika nafasi ya pili darasani. Masomo yakaendelea hivyo, Janet akaenda form 1, mwaka unaofuatia akaenda form 2, akafika mpaka form 3 na kuelekea form 4. Wakati huo Jennifer anamaliza form 4, wakati huo Janet yuko form 3. Jennifer wakati yuko form 4 sasa alifaulu vizuri tu kwenda form 5 na kufanya vizuri zaidi kupata division 1 na kwenda form 5 na form 6. Wakati huo huku Janet yuko form 3 sasa, kwa sababu walipishana mwaka mmoja. Basi Janet aliposikia taarifa za umbea kwa shoga zake kwamba Jennifer amefaulu kwenda form 5 na Janet naye alisema nami lazima nifaulu. Basi kwa uwezo wa Mungu Janet alipofika form 4 naye akapata division 1, yani division 1 na kuendelea form 5 na 6. Basi maisha yakaendelea hivyo. Ingawa walikuwa hawasomi shule moja, huyu mwingine alienda shule ya serikali, yani Jennifer alifaulu Jangwani na Janet alisomeshwa private na wazazi wake. Maisha yakaendelea. Janet akawa anafanya vizuri sasa, akafika form 5 mpaka 6 mpaka alipofika chuo kikuu. Janet Kwa uwezo wa Mungu akaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, akawa anasoma pale na akachukua masomo mazuri tu. Baada ya hapo akaendelea kusomea udaktari katika vyuo vinginevyo, na alichukuliwa kutokana na uwezo wake mkubwa Janet aliyouonyesha, alipelekwa Ulaya na wafadhili kwa ajili ya kusoma udaktari zaidi kuliko uwezo aliopata chuo kikuu pale cha Dar es Salaam. Basi wakapoteana Jennifer na Janet. Janet akawa yuko Ulaya anasoma udaktari miaka 4. Baada ya kumaliza ile 4 ya chuo kikuu ya hapa, hivyo akaenda Ulaya kuendelea miaka 4 mingine. Basi wakapoteana, maisha yakawa yanaendelea na kila mtu akawa na maisha yake sasa. Janet akarudi Dar es Salaam na kuwa Dokta Muhimbili, na alikuwa ni specialist mkubwa sana wa mambo ya wanawake. Wakati huo Jennifer alipokuwa form 5 na 6 alipata marafiki wa ajabu sana, marafiki ambao walikuwa ni masista du, ambao walijikuta wao ni wasomi na kuanza mahusiano na mabwana wenye pesa nyingi. Basi wakawa wakitoka shuleni tu wanaelekea huko Kariakoo na kwenda kutafuta hao watu wenye pesa, mabrazameni, wauza magari kwenye yadi na kuanza mahusiano nao. Basi Jennifer aliingia katika dimbwi la mapenzi na kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Omari. Omari huyu alikuwa kama shonde shonde fulani hivi, alikuwa ni handsome mmoja hivi. Baba yake alikuwa na sheri pamoja na yadi za magari. Hivyo Omari alikuwa anampenda sana Jennifer. Alijaribu kumrubuni katika mapenzi na Jennifer alisahau masomo na kuingia katika dimbwi la mapenzi. Hivyo Jennifer wakati yuko form 5 kuelekea form 6 alikuwa ameshapagawa, kwani alikuwa hajawahi kuwa katika mahusiano. Hivyo mahusiano ya Omari na yeye yalimchanganya kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya ajisikie kuwa sasa nimeingia katika mahaba. Hali hile iliendelea na Jennifer kuanza kupoteza mwelekeo juu ya masomo yake. Jennifer akaendelea na masomo form 5 na 6, lakini matokeo yake ya form 6 hayakuwa mazuri, hivyo hakuweza kufanikiwa kwenda chuo kikuu. Mambo yakawa magumu sasa. Alipomaliza form 6 alibaki tu nyumbani na kuanza mahusiano na Omari kama ambavyo walianza tangu yuko form 5 na 6 na kumsababishia kutokufanya vizuri katika masomo yake hayo. Omari alimwingiza Jennifer katika dimbwi kubwa la mapenzi. Ingawa Omari alikuwa na kipato, lakini Omari alikuwa na tabia mbaya sana za umalaya. Hivyo Omari alikuwa ni beat and run, vijana wa sasa husema. Yaani yeye alikuwa akimpata mwanamke anatembea naye na kuachana naye. Lakini Jennifer alipagawa sana juu ya Omari na kuendelea na mapenzi na Omari na kusahau kabisa kuhusu masuala ya shule, na baada ya kuferi basi ilikuwa ni sababu kabisa. Jennifer alimwomba Omari amsomeshe chuo private, lakini Omari alimkatalia na mwishowe Jennifer alikutwa na ujauzito. Basi Jennifer alipopata ujauzito, malengo yake ya masomo yakawa tena hayapo kabisa. Basi ujauzito ule ulimwendesha sana na maradhi, na alikuwa anaumwa maradhi tofauti tofauti. Omari juu ya kuwa amempa ujauzito Jennifer, Na juu ya kuwa kwamba maisha yao kwao ni mazuri, lakini hakumjali Jennifer, kwani Omari ni mtu wa totos, hivyo alikuwa hataki kudili na mwanamke mmoja. Basi Omari alikuwa kweli akimsaidia Jennifer, lakini si kama ambavyo alivyokuwa akimsaidia pale awali alipoanza kumpata. Basi Jennifer mambo yakaanza kumuia magumu sasa, na kuanza kulilea tumbo lake hilo na kufanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye alizaa na Omari. Mwishowe Omari alimkataa yule mtoto kwa kusema kwamba sisi kwetu tuna damu kali sana, kwa sababu sisi asili yetu ni kama shombe shombe fulani wa Kiarabu. Lakini Jennifer alitoa mtoto mweusi ambaye alifanana na bibi yake, kitendo ambacho Omari alipinga katakata na kusema kwamba sisi damu yetu ni kali, lazima tutoe mtoto mweupe. Hali hii ilimchanganya sana Jennifer na kuona sasa mwelekeo wa maisha yake yanakuwa magumu. Basi Jennifer alilia sana na Omari alimtupa Jennifer na kumwambia achana na mimi. Jennifer alikuwa ameishiwa pozi kwa kweli, na baadaye alienda mahakamani na wakaenda kupima DNA kama ilivyo ada tena. Najua binadamu mwenye pesa ni mwenye pesa tu. Omari akaongaonga huko na ikaonekana yule mtoto si wake. Jennifer alianza kupambana sasa, kupambana kumlea mtoto yule kwa kuanza kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini Jennifer akawa na mawazo sana juu ya maisha yake. Ingawa alikuwa na form 6 yake, lakini maisha sasa nyumbani yalikuwa ni magumu sana, na hivyo wazazi wake walitegemea yeye afanye vizuri ili aweze kuwasaidia. Mambo yalimuia magumu kwa kweli. Jennifer akaanza kuuza vitumbua hapo kwao, akawa anakaanga vitumbua na kuanza kufanya biashara hiyo. Jennifer akawa na wakati mgumu kwa kweli, na baadaye Jennifer akaanza kupata maradhi ya TB kutokana na moto, na baadaye kuanza kuwa na uvimbe tumboni, na hivyo alilazimika kuanza kwenda hospitali. Basi Jennifer akawa anapambana na mwana yule na huku akielekea hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi kwa kile ambacho anakipata kutokana na uchomaji vitumbua. Wakati huo Omari ana time kabisa na mtoto huyo kwa sababu alishashinda kesi hiyo. Jennifer aliwaza mbali sana juu ya maisha yake, kwani matarajio yake yalikuwa ni kufanya vizuri na kuishi maisha mazuri, lakini kile alichokipanga yeye hakiweza kukua kama anavyohitaji. Mambo yakaendelea hivyo. Jennifer akawa anahudhuria kliniki kwa ajili ya matibabu na kuangalia afya yake kiujumla. Baadaye alipewa transfer kuelekea Muhimbili kwa uchunguzi zaidi. Basi siku hiyo Jennifer anapoelekea Muhimbili, akafika mpaka Muhimbili, akakaa foleni na kufata procedures zote zinazohitajika. Basi kufika pale, Jennifer akapangiwa kwa Dr. Janet. Hali ya kuwa walipoteana miaka mingi sana. Wakati huo Janet sasa ni dokta bingwa pale Muhimbili. Baada ya kusoma miaka 4 chuo kikuu na kwenda kusoma Ulaya, hivyo Janet ni specialisti wa mambo ya kike. Jennifer akapangiwa kwa Dr. Janet bila ya kujua tu kwamba napangiwa kwa Janet gani. Yeye alijua ninakupangiwa kwa dokta bingwa. Basi Jennifer akakaa foleni na baada ya kuingia, alipofika katika chumba cha dokta bingwa, alikutana na dokta mmoja mrembo sana, mwenye sura nzuri ya kuvutia na mwenye nuru ya kuwa na maisha mazuri zaidi.
Alipofika kule Jennifer hakumjua Janet, rafiki yake wa zamani sana tangu shule ya msingi. Basi Jennifer alipoingia mule akaanza kumwelezea. Dr. Janet kabla ya yote alimtaka kumjua anaitwa Jennifer nani. Basi Jennifer alikuwa anaitwa Jennifer John na Janet alikuwa anaitwa Janet Francis. Janet alipoona ameandika nina jina Jennifer John, akaanza kumkumbuka rafiki yake wa shule ya msingi. Alivyovuta hisia kumtazama, ingawa na utu uzima kidogo, akamkumbuka kwamba ni rafiki yake kipenzi sana Jennifer. Dr. Janet akamuuliza, unaishi wapi? Jennifer akamwelezea, akamwambia sawa, unanifahamu mimi? Jennifer akasema hapana, lakini sura kama nilikuona sehemu fulani. Akamwambia mimi ni rafiki yako kipenzi sana. Jennifer akashtuka kidogo, akamwambia rafiki yangu kipenzi? Ah, dokta, mbona una masiara sana? Kaambia hapana, unakumbuka shule ya msingi Mianzini, wakati unasoma ulikuwa na rafiki yako mpenzi sana, alikuwa anaitwa Janet Francis. Ah, Jennifer picha ilirudi, akamkumbuka rafiki yake, akamwambia oh, Janet. Akamwambia ndio mimi. Da, Janet umekuwa dokta bingwa. Ehe, wewe uliferiki darasa la 7 ulisoma? Janet akamwambia ni story ndefu sana. Dr. Janet akamwambia ni story ndefu sana Jennifer, ngoja nikutibie kwanza alafu tutakaa sehemu tuzungumze. Basi Jennifer picha ikaja na akakumbuka mbali sana. Akakumbuka siku ile anamkatalia kumpa majibu ya darasa la 7 kipindi cha mtihani. Akakumbuka yote aliyokuwa akimfanyia siku ile ya mtihani, na akavuta hisia na kumuona Janet sasa ni dokta ambaye anamtibia yeye. Basi Janet akamtibia kwa weredi mkubwa sana na kumuonyesha upendo mkubwa sana. Baada ya matibabu akamwambia, ni mimi rafiki yako Janet. Da, Jennifer alipagawa sana kumwambia Janet, hivi ulifanikiwa kusoma? Akamwambia kweli nilimlilia sana mama, lakini kumbuka wewe ndio chanzo cha mimi kufikia kuwa dokta mkubwa sana, kwa sababu siku ile uliponikatalia kunipa majibu ya mtihani na baadaye kukuona wewe unasoma Jangwani, nilichanganyikiwa sana. Hivyo niliwalazimu wazazi wangu wanipeleke private ili nami nikasome. Lakini baada ya hapo nilikuwa na uchungu sana, na mwishowe sasa nimefikia kuwa dokta bingwa wa wanawake. Jennifer akampa stori yake Janet huku akibubujikwa na machozi. Akamwambia nilikuwa naenda vizuri tu shuleni, lakini nilipofika form 5 na 6 nikapata marafiki si wazuri, hivyo nikaingia kwenye mahusiano na kaka mmoja hivi, akanizalisha na kunipotezea direct yote ya maisha yangu. Da, hivyo sasa hivi nakaanga vitumbua shoga yangu. Ndio hivyo tena, maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Janet akamwambia Jennifer, akamwambia usikate tamaa katika maisha, kama ambavyo mimi sikukata tamaa siku ile ambapo uliponikatalia kunipa majibu na nikaferi, nawe ukafaulu. Hivyo nawe naomba uwe kama vile ambavyo mimi nilifanya. Ningekuwa mimi ni mwenye kukata tamaa, basi ningekata tamaa juu ya lile ambalo wewe ulinifanyia kipindi tuko darasa la 7. Lakini niliona kwamba kama yeye ameweza, mimi nitashindwaje? Basi vivyo hivyo Janet alimwambia Jennifer kwamba kile ninachokifanya mimi nawe unatakiwa ukifanye, kwa sababu hayo ndiyo mafunzo ya maisha.
Na hizo ndizo changamoto za maisha. Usikate tamaa kwa sababu ya mtu fulani amekufanyia jambo fulani, bali wewe pambana kwa ajili ya maisha yako na kuona kwamba Mungu yuko na wewe. Basi Jennifer alibubujikwa na machozi na kumwomba Janet aende hata nyumbani kwake warudishe ushoga kama zamani. Janet akamwambia ni kweli tunaweza tukawa mashoga kama zamani, lakini mimi kwa sasa niko busy sana, mara nyingi huwa nasafiri. Lakini chukua namba yangu ya simu, utakapokuwa na shida yoyote ile nipigie, mimi nitakusaidia. Jennifer akapata mbubujiko wa machozi na kurudi nyumbani huku akiwaza kwa huzuni kwa yale aliyomfanyia Janet wakati wako shule ya msingi siku ile ya mtihani wa taifa. Jennifer alimnyima majibu Janet na Jennifer akafaulu yeye kwenda sekondari. Lakini Janet alipambana na kusoma private. Sasa hivi Janet ni dokta bingwa anayemtibu Jennifer ambaye alimnyima majibu ya mtihani na kudhani kwamba yeye atafanikiwa na Janet atafeli. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi yangu, tunajifunza kitu kikubwa sana katika maisha. Katika maisha usikate tamaa. Usikate tamaa katika jambo lolote lile ambalo wewe litakufika, kwani maisha ni safari, na safari ya maisha mwisho wake anaijua Mwenyezi Mungu. Hivyo usizani kwamba umefaulu kwa kupata jambo fulani ama umefeli kwa kulikosa jambo fulani. La hasha, maisha hayako hivyo. Wewe pambana katika kile unachokiamini na muombe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakusimamia, atakufikisha pale ambapo wewe unapopataka. Mfano halisi tumeona kwa Jennifer na Janet waliokuwa marafiki wazuri kabisa shule ya msingi. Lakini Jennifer, kama nilivyokuhadisia, alikuwa hapendi Janet afanye vizuri kumzidi yeye. Hivyo kwenye mtihani wa taifa alimnyima majibu. Alizani kwamba kwa kufanya hivyo ndipo atakuwa ameharibu maisha yake. Lakini Mungu ni mwema, Janet hakukata tamaa, alipambana na mwisho wake Janet ndiyo dokta mkubwa sasa anayemtibu Jennifer. Basi maisha yao yakaendelea hivyo. Siku moja Janet akawa na shida kubwa sana. Shida ambayo sorry, siku moja Jennifer alikuwa na shida kubwa sana, na alipewa namba ya simu na Janet kwamba ukiwa na shida nitafute. Basi Jennifer alikuwa ameishiwa kodi pale anapoishi na mambo yake hayakuwa mazuri kifedha. Hivyo akampigia simu Janet. Wakati huo Janet alikuwa amerudi safarini kutoka India kwenda kuongeza elimu yake. Basi akampatia maelezo juu ya matatizo aliyokuwa nayo. Basi Janet hajasita akachukua gari yake kuelekea mpaka kwa Jennifer ambapo anaishi. Alipofika pale, Janet alinunua kila kitu. Alimnunulia vyakula, alimnunulia kila kitu na alimkabidhi shilingi milioni 3 na kumwambia kwamba kutokana na umri wako sasa unatakiwa ufanye kitu chenye kueleweka. Hivyo mimi nitakununulia kiwanja, nitakujengea nyumba hata vyumba viwili, uanze kuishi hapo, na hii milioni 3 itakusaidia juu ya biashara. Wema huo anaofanya Janet kwa Jennifer ambaye alimfanyia ubaya. Basi kama mwanadamu lazima utambue kwamba maisha ni safari, na usimfanyie ubaya aliyekutendea wema, na usimfanyie ubaya aliyekutendea ubaya. Mlipe wema. Wema wako utakuwa ni elimu kwake na utafanya unyooshe roho yake kuwa nzuri zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa. Ni mimi mtunzi wa simulizi hii nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba usiache kusikiliza na kufuatilia simulizi zangu Katika chaneli yangu hii pendwa ya Mengi Simulizi Online TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitakapo ziupload. Asante kwa kunisikiliza na simulizi yetu tamu ya leo ya Jennifer na Janet waliokuwa marafiki wakubwa sana. Karibu.